Kwa nini sasa mtu anaambiwa ana tatizo la asidi? Kuwa na tatizo la asidi maana yake katika mwili wetu sisi binadamu, hii sehemu inakuwa ni bomba la kupitisha chakula. Hapa panapokutana tumbo na hili bomba la kupitisha chakula pana mlango, tunasema gate. Hilo geti au huo mlango kazi yake huwa unafunguka chakula kikikaribia kufika pale, alafu huwa inajifunga ili chakula kinapokuwa tayari kimedumbukia. Na humo ndani ya tumbo kuna asidi nyingi. Kwa hiyo hiyo asidi kazi yake ni kuvunja vunja iko chakula ili kiweze kuwa tepetepe, ili kiweze kufyonza katika utumbo. Sawa? Sasa inapokuwa kuna matatizo mbalimbali, labda lifestyle na vitu mbalimbali ambavyo utakuja kuviona huko mbele, vinaweza vikaleta itilafu katika huu mlango. Kwa huu mlango matokeo yake ukawa haufungi, ukawa uko wazi muda wote. Kumbuka, huu mlango unapokuwa unafunga ndipo kile chakula kinapounguzwa na ile nini kemikali ambayo tunasema tindikali. Sasa hiyo tindikali inapokuwa inatokota na ile chakula kwa ajili ya kukivunja vunja, huwa mlango kama umefunga hakuna shida yote. Lakini kama mlango utakuwa wazi, ina maana wakati inatokota asidi nyingine itakuwa wakati inatokota inatokotea wapi? Huku kwenye hii njia. Ni sawasawa unapochemsha mafuta makali, yani mafuta umeyaweka kwenye moto mkali, alafu ukachukua labda ni andazi au ukachukua kiazi ukakidumbukiza pale, utaona kwamba moto, yani ule mafuta yote yanafanyaje? Yanatokota. Ndivyo hivyo hivyo kwa pia katika sisi tunavyokuaga, unapokula huwa asidi inafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kama mlango utakuwa uko wazi, basi ile asidi itakuwa inafanyaje? Inapanda. Ndio maana kwamba utaambiwa kwamba una tatizo la asidi. Kwa sababu gani? Mlango wako ambao itakiwa ufunge uko wazi. Kwa hiyo ukiwa wazi, ile asidi badala ya kubaki tumboni inabaki inarudi wapi? Huku kwenye njia ya kupitisha chakula. Na hapo ndio tunasema kwamba una tatizo la asidi au una tatizo la reflux acid, kwamba ile asidi ina uwezo wa kurudi tena juu kupitia kwenye huu mlango ambao uko wazi. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la acid reflux, chukua namba yangu bao nipigie niweze kukupatia tiba nzuri ambayo itakusaidia, lakini pia nitabadilisha mfumo wako wa chakula ili uweze kupona kabisa.